Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe ili wa kwanza kupata kila habari. Asante sana.
Bado TBC tuko hapa, tumeweka kambi kwenye kisiwa hiki cha Ukara. Leo siku ya 8 leo tangu kivuko hiki cha MV Nyerere kipinduke na kuzama hapa katika mwalo ama fukwe hii ya kijiji cha Bwisya kwenye kisiwa cha Ukara. Zoezi kubwa ambalo linaendelea sasa hivi ni jitihada kubwa za kukinasua kivuko hiki cha MV Nyerere. Niko na mpiga picha yangu hapa Nicholas Mbaga. Taswira ambayo unaitazama hivi sasa nyuma yangu hapa, mtazamaji wa TBC1, ni kivuko chenyewe cha MV Nyerere, na kuna meli kubwa pale ya MV Nyakibalia inayosaidia kukisukuma kivuko kile cha MV Nyerere kukinyanyua ili kiweze kupanda juu na hatimaye kikipanda juu kiweze kusukumwa kirejee huku nchi kavu na hatimaye kiokolewe. Na angalau kidogo kuna nafuu tofauti na jana. Leo unatazama mtazamaji na Mbozi pia unaangalia vizuri zaidi hapo, ni kwamba angalau kidogo kule upande wa cabin, upande wa nyuma wa cabin ambao pia ndio upande wenye engine, angalau kidogo umeanza kunyanyuka, na japo maandishi yale, maana kiliandikwa pale juu MV Nyerere, japo maandishi kidogo, baadhi ya herufi zaanza kuonekana kidogo kidogo, waweza kuona herufi kama 4 za mwisho zaanza kuonekana, lakini hiyo ndio ishara ama dalili kwamba kivuko kinanyanyuka taratibu taratibu taratibu. Ni zoezi la kitaalam na ni zoezi refu kidogo, lakini kadri linavyonyanyuka baadaye kidogo atafika hapa mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo, majeshi yetu ya ulinzi. Akishafika hapa na ndio anakuja huyo, hiyo helikopta ambayo unaiona ndio imembeba Jenerali Venance Mabeyo, anafika hapa muda mchache kutoka sasa, na akifika anazunguka kwenye eneo la tukio kuangalia, na atapewa ripoti ya vijana hapa, na hatimaye zoezi lingali likiendelea kunasua kivuko hiki. Kwa hivyo kwa jumla zoezi linaendelea, Mbozi Katala na mtazamaji wa TBC, tuna imani kwamba huenda pengine leo hadi baadaye baadaye hivi mchana mchana hivi kuelekea jioni, basi zoezi litakuwa limekamilika la kukinasua kivuko hiki cha MV Nyerere na kukileta huku nchi kavu, na utaratibu mwingine wa kimatengenezo kufanya tathmini uendelee na serikali pia.